Unavyoona umma huu?
Kwa kweli kijiji cha Mlongia kimependeza, kimependeza sana. Jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nimesikia tetesi kwamba Mlongia hakuna amani. Hilo ni liko vizuri au si? Wewe unasemaje kuhusu umma huu? Kuna amani hakuna amani?
Hapo kakasi
Kuna amani, kuna amani au ipo amani?
amani ipo, ila inavurugwa na watu wachache.
Wachache. Unasemaje sasa kuhusu kuambia serikali wanaotizama kupitia hii ALBASWIRA on TV, unawaambiaje kuhusu Mlongia? Ndio kijiji chako hiki. Pia mama yuko anatuona Samia.
Mimi cha kuambia ni nafikiri ni kufanyiwa kazi kwa wao ambao wanavuruga amani ya kijiji chetu cha Mlongia. Ni watu wachache, ukifanyia kazi nafikiri amani itaimarika zaidi.
Unaonaje vijana wote wakahimizwa waende madarasani na wakaingia wote?
Itakuwa ni njia mojawapo ya,
Sogea, sogea kidogo. Sogea kidogo. Sogea mwalimu.
itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu hilo ndio jambo litakaloimarisha amani ya kijiji chetu cha Mlongia. Amani inakosekana kutokana na watu
Labda la mwisho unaeleza nini wanamlongia kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla kuhusu uchaguzi mkuu unaokuja Oktoba?
wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, wachague viongozi ambao watadumisha haya yanayofanyika.
Inshallah. Tukushukuru sana mwenyekiti. Inshallah bwana, wakaribishe Mlongia watu hao. Bwana, huyu ni mwalimu mstaafu hapa, atajieleza jina lake nani na yeye ni nani. Mwalimu wetu mstaafu wa shule ataeleza jina lake na atazungumza na inshallah. Karibu mzee.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kwa jina naitwa Mwalimu Fadhili Kusini, mwalimu mstaafu, niko hapa Mlongia.
Ndio.
Naam. Labda mwalimu, kuhusu zafa hili la mwaka huu, umeonaje hii tamasha la Kiislamu?
Tamasha la Kiislamu ni kwamba ya tafakari na kuona kwamba kwa miaka hii yote inayopita, lakini kwa mwaka huu limeonyesha tofauti kubwa sana, yaani ni watu ni wengi zaidi.
Watu ni wengi. Wewe unaonaje kwamba vyuo vyetu hivi kutoka Dodoma vinavyotujamili waongeze nini au wapunguze nini?
Mimi ninachoona ni kwamba hao wenzetu wanaokuja kutujamili huku, sisi ndio tuendelee kuwapokea kwa uzuri zaidi, ili na sisi tuweze kuona kwamba hamasa hizi wanazokuja na wao wakituagiza tuende. Ndio.
Inshallah. La mwisho kwa wanamlongia.
Na mwisho kwa wanamlongia, mimi nasema kwamba hali hii kwa kweli inapendeza. Na iendelee kupendeza.
Iendelee kupendeza. Inshallah mwalimu, tumshukuru sana. Hii ni ALBASWIRA Online TV. Huyu anaitwa Bwana Hassan, ni mwandishi wa habari kwenye kitengo cha TV. Hebu tuzungumza na vijana kidogo. Vijana wale pale, alafu tuondoke. Vijana simama hivyo hivyo bwana, usiondoke wewe, simama. Simama hivyo hivyo. Shehe mstaafu yuko hapa. Ni jirani yangu anaitwa Mwalimu Adam Kumbi. Toa salamu bwana. Toa salamu.
Wa salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Hebu jitambulishe, wewe unaitwa nani na wewe ni nani katika kijiji?
Mimi ni mwanakijiji naitwa Adamu Rashidi Ngumbi ambaye ni mkazi wa Mlongia.
Naam. Unaonaje tamasha la mwaka huu?
Aisee, tamasha la mwaka huu limefana kuliko hata miaka yote. Halijawahi kutokea.
Lakini nasikia tetesi Mlongia hakuna amani, watu lazima unaona hata askari wamezunguka zunguka huko.
Amani ipo.
Hebu hakikishia Watanzania ipo, ni yale madogo madogo.
Amani ipo, isipokuwa labda ni yale madogo madogo hayaachiki.
Inshallah. Unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Mimi nawaambia kwamba washirikiane na wakazi na isitoshe waingie madrasa ili waweze kupata ufahamu zaidi masuala ya kuhusu masuala ya elimu.
Zaidi. Labda kwenye kijiji chetu tuiambie serikali kabisa tuna mapungufu gani, ili hata tumeanzisha kituo cha nini kule cha polisi.
Cha polisi.
Wewe unawaambia Watanzania kwa ujumla, hata mama asikie, tusaidiwe nini kwenye kituo kile?
Na imani kwamba kati ya hapo usalama wakati mwingine unakuwa ni mdogo, lakini pamoja na hivyo, kufuatana na uwezo wa nguvu za serikali, basi tayari tumeshapata huduma ya kituo cha afya. Kitaanza hivi karibuni. Na vifaa vyote vimeshakamilika.
Sawa sawa. Labda mwenyekiti, kula mwisho unawaambiaje wanamlongia wanaoishi Arusha wapi kuhusu kituo cha polisi? Wafanyaje Wanamlongia?
Wajitoe
Kidogo. Wageukie TV huku.
Inshallah. Hebu njooni mtoe salamu. Salamu. Wanangu msikimbie. Njooni salamu. Wa alaikum wassalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakina mama, nafikiri tuko katika kijiji cha Mlongia. Hapa kunaitwa katikati ya mji wa Mlongia, kijiweni. Unaonaje zafa la mwaka huu inshallah? Liongezeke. Sio lipungue. Na wewe kama mgeni hapa Mlongia wamesema hakuna amani. Wewe unaona kama hakuna amani hapa? Amani ipo ya kutosha kabisa. Tangu umekuja umeona migambo na tulivu? Labda katika nyinyi mliotoka wageni wetu Dodoma na nini, labda tuongeze nini na tupunguze nini? Kwa juhudi zote inshallah bwana. Wewe tuwatakie maulidi njema. Karibuni sana. Haya haya. Bwana Ndama yuko?
Wa mahindi, tuanze na wa mahindi. Anza na wa mahindi.
Toa salamu. Zungumza na Albasira Online TV. Naona uko kwenye biashara. Unachoma mahindi. Wewe hindi moja bei gani hapo?
Moja ni 600.
Ni 600. Na mwaka huu kwenye zafa ile kwenye sherehe za mwezi 27 unaonaje kwamba sherehe za mwaka huu
Sherehe za mwaka huu nzuri sana.
zimefana? Niko na mwandishi wa habari hapa ALBASWIRA Online TV.
Hapa
Unamwambia nini? Yaani mgeni watu wanakuona.
Unawaambia nini watu wanakuona?
watu wananiona mimi hapa, nasherehekea tu mwaka huu ni mzuri sana, hata kama kuna jua.
Unawaambia nini? Labda Mama Samia unamwambia nini katika biashara yako?
Katika biashara hii kuna changamoto kidogo. Huko kwenye biashara ndio changamoto.
Akupe mtaji au vipi Mama Samia?
Mtaji mimi kwangu mimi nataka
Wewe mwenyewe hutaki msaada kwa Mama Samia?
msaada kwa Mama Samia.
Wewe tu unawaambia nini wanamlongia?
Mimi mwenyewe. Wanamlongia ni wapambane tu kwa juhudi zao.
Kwa juhudi wafanye kazi.
Wafanye kazi.
Tetesi zinasema Mlongia hakuna amani. Wewe unaona unasemaje?
Ni kweli, ni kweli hamna amani kweli.
Sasa hakuna amani uchome mahindi hivi?
Kwenye swala la huku hamna shida.
Ni baadhi ya watu.
Kwenye shida ni Warojo. Maana huko chini
Huko chini Waronjo.
Warojo ndio
Inshallah.
Haya inshallah.
Inshallah. Haya, tukutakia kila la kheri.
Haya,
Upande huu ndio kuna watu wengi.
waseti, ngoja nichukue kidogo.
Salamu alaikum. Salama. Bwana, tuzungumze na askofu hapa, ni mwenzetu. Hebu simama kwanza kidogo. Hebu simameni wazee hapo. Utoe angalau. Sio huko Mlongia bwana.
Sawa.
Bwana askofu yuko hapa. Huyu ni mchungaji wa kanisa wapi kule?
Anglikana.
Anglikana wapi?
Anglikana.
Chakanao. Huyu ni askofu. Askofu, tuko katika tamasha la Kiislamu hapa. Tuko na mwandishi wa habari ALBASWIRA Online TV kutoka Dodoma. Na wale wenye masimu makubwa wakifungua wanatuona moja kwa moja. Wakiandika hii Albaswira wanatuona. Unasemaje?
Mimi nafikiri ya kwamba ninapozungumza nafikiri ya kwamba ni nzuri.
Tamasha hili la Kiislamu ni nzuri.
Kwa maana hii inaleta hamasa kwa ajili ya kumsifu.
Watu wanasema amani hakuna Mlongia. Hii ni kweli?
Amani kuwa hamna Mlongia ni wa moja moja.
Kwa hiyo amani
Amani ipo, unapoona hivi mkusanyiko ni amani. Baada ya hao Walonjo ndio wanaoleta shida.
Hivi Walonjoni wakina nani?
Walonjo ni wanadamu au
Wanadamu ni kabila ni nini?
kiboma. Ni boma ile, ni boma.
Ni watu wa bomani.
Boma inaitwa Lonjo.
Wanaishi hapa, wanaishi huko porini.
Wanaishi porini.
Sasa unapozungumza porini na Mlongia, uone ni vitu viwili tofauti.
Hapana, ndo wazaliwa.
Kwa hiyo wanatoka kwenye maboma wanakuja hapa kuleta vurugu. Huko kwenye maronjo hawana tabu.
Huko tena ndio wanapoingia huko ndio wanapata tabu. Lakini
Labda unamwambia nini Mama Samia hapa kwetu tumeanzisha kituo cha polisi?
Nafikiria kwamba
Alete nini?
Tunahitaji tu maendeleo.
Maendeleo.
Maendeleo na maaskari ili waje kutuondolea.
Watulize waronjo. Lakini watu wa kawaida hawana neno.
Hawana neno.
Wana amani. Sawa. La mwisho unawaambia nini uchaguzi?
La mwisho inatakiwa tu wote wawe na umoja kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi.
Uchaguzi, tuna uchaguzi, unawaasa nini wa Tanzania Oktoba?
Uchaguzi ni mzuri, nafikiria kwamba uchaguzi utakuwa vizuri kwa maana Watanzania wote wana umoja umoja, Wawe na amani.
Wawe na amani. Sawa sawa. Tukushukuru sana bwana mchungaji.
Haya, asante sana.
Wa Anglikana.
Haya, asante. Mungu akubariki.
Amen.
Haya, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Haya.
Haya.